Halo, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tunakwenda kuangalia faida mbalimbali tunazoweza kuzipata kutokana na kunywa chai ya mchaichai. Mchaichai ni majani ambayo wengi wanayafahamu kwa matumizi ya kutengeneza chai na kutengeneza kinywaji kama juisi, na pia ni kama kiungo unaweza ukaweka katika vinywaji mbalimbali. Hii mchaichai una harufu nzuri, ni majani ambayo yana harufu nzuri, ni majani ambayo yana faida nyingi katika mwili wa mwanadamu. Na leo tunakwenda kuangalia faida hizo moja baada ya nyingine. Nitakuletea faida chache tu, lakini utafaidika nazo. Kwa hivyo kuanzia leo tafuta majani ya mchaichai kama hayo unayoyaona katika skrini yako hapo, na utaweza kufaidika nayo. Faida ya kwanza ambayo tunaweza tukaipata katika mchaichai ama katika chai ya mchaichai ni kwamba majani ya mchaichai yanapunguza sana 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 cholesterol. Mafuta yasiyotakiwa mwilini yana uwezo wa kuondolewa kwa urahisi sana na kunywa chai ya mchaichai. Jinsi mtu unavyokunywa kiwango kikubwa cha mchaichai, ndivyo jinsi cholesterol katika mwili wako itakavyokuwa ikipunguzwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo, tafiti mbalimbali za kitabibu, za kisayansi zimeonyesha kabisa kwamba mchaichai una uwezo mkubwa wa kuondoa mafuta yasiyotakiwa katika mwili wa binadamu, hasa yanayotokana na wanyama. Hiyo ni faida ya kwanza ya mchaichai. Faida ya pili ya mchaichai, inakuza afya ya kinywa. Mchaichai una faida kubwa ya kufanya kinywa kiwe na afya nzuri, kuondoa vijidudu visivyotakiwa katika kinywa na matatizo yote yaliyoko katika kinywa, ikiwa ni pamoja na kuweka harufu nzuri ya kinywa, pamoja na kuondoa matatizo yote, magonjwa na kila namna ya udhaifu katika kinywa, na hivyo kufanya mtu ajisikie vizuri wakati wote atakaokuwa anaendelea na maisha ya kawaida. Faida ya tatu ya mchaichai ni kwamba mchaichai unaondoa maumivu. Una uwezo mkubwa wa kuondoa maumivu. Majani haya ya mchaichai yanapotumika kwa usahihi, hasa pale ambapo mtu unaweza ukatengeneza chai yake ama juisi yake na ukanywa mara tatu kwa siku, ina uwezo mkubwa wa kuondoa maumivu katika mwili wa mwanadamu. Hii inatokana na tafiti zilizoonyesha za kisayansi kwamba mchaichai una uwezo mkubwa wa kumwondolea mtu maumivu. Na faida ya nne ya mchaichai, mchaichai huzuia maambukizi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Matokeo ya utafiti yanaonyesha kwamba mchaichai una uwezo mkubwa sana wa kuzuia maambukizi katika mwili wa mwanadamu. Maambukizi haya ni ya magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na fungus, UTI, na ndivyo wengi wamekuwa wakitumia katika tiba ya magonjwa hayo. Magonjwa haya mara nyingi huwa yanawapata watu wenye kinga dhaifu, kwa mfano watu wenye HIV. Faida nyingine ya mwisho ya mchaichai, mchaichai una uwezo mkubwa wa kuondoa wasiwasi.
Mimi sitaki hii idondoke.
Kwa wale watu wenye matatizo ya wasiwasi ama kuwa na hofu kama sehemu ya ugonjwa ama tatizo ambalo limethibitika kisayansi, basi chaichai inaweza ikawa ni tiba nzuri kwao pale ambapo wataitengeneza kama kinywaji ama kama chai na wakatumia mara tatu kwa siku, wanaweza wakaondokana na tatizo hilo kwa msaada wa Mungu. Basi nakushukuru wewe ambaye umekuwa na mimi mpaka mwisho wa video hii, na kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, naomba ubonyeze sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu katika simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza hiyo kengele Hiyo itakuwezesha kupata notification ya video zingine nitakazokuwa nikizirusha kila wiki. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.